Nitastahimili kwa sababu ya ujumbe nimekubali. Nimeibeba dhihaka, nimekubali dhihaka kwa sababu ya neno nimechukua. Kama watakatifu wengine nitastahimili kwa sababu ya ujumbe nimekubali. Katika nyakati zote kuna dhihaka, kwa sababu ya neno ipo dhihaka. Watakatifu wote walidhihakiwa, mitume na manabii waliudhiwa. Wote hao waliitwa wazushi wote, watu wasio na makao, wazururaji, walitengwa na watu wakakataliwa, walishushwa moyo na kulishwa simba. Ijapo neno la kweli kuna dhihaka, watakaoliamini hudhihakiwa, huitwa majina mengi na kubaguliwa, wanaodumu na neno ukashifiwa. Nimeibeba dhihaka, nimekubali dhihaka kwa sababu ya neno nimechukua. Kama watakatifu wengine nitastahimili kwa sababu ya ujumbe nimekubali. Nimeibeba dhihaka, nimekubali dhihaka kwa sababu ya neno nimechukua. Kama watakatifu wengine nitastahimili kwa sababu ya ujumbe nimekubali. Bwana Yesu Kristo mwenyewe alidhihakiwa, aliitwa Beelzebuli, mkuu wa pepo, Mungu katika mwili, neno la saa hiyo. Yeye mti mbichi akawa kielelezo. Mara zote ujumbe mrahisi hudhihakiwa, Mungu hufanya mrahisi nao wapita. Upande mdanganyifu ni wa kidini sana, walidai waamini wakiua neno. Mkumbukeni Nabii Nuhu kwa wakati wake, ujumbe mrahisi sana kujenga safina. Mapenzi makamilifu ni njia rahisi sana, walimwita mwenda wazimu wakamcheka sana. Nimeibeba dhihaka, nimekubali dhihaka kwa sababu ya neno nimechukua. Kama watakatifu wengine nitastahimili kwa sababu ya ujumbe nimekubali. Nimeibeba dhihaka, nimekubali dhihaka kwa sababu ya neno nimechukua. Kama watakatifu wengine nitastahimili kwa sababu ya ujumbe nimekubali. Leo wakati wetu kuna dhihaka, kuamini mapenzi ya Mungu makamilifu, utashitakiwa mengi na kufuatiliwa, kila mmoja rangi huonekana. Kuamini huduma ya kanda unadhihakiwa, kusikiliza sauti ya Mungu unakashifiwa, utatengwa na kanisa na kufitiniwa, wakikuona ujificha, salamu Unaovunja kanisa, wasijue ni upepo ule wa Pentekoste. Nimeibeba dhihaka, nimekubali dhihaka kwa sababu ya neno nimechukua. Kama watakatifu wengine nitastahimili, kwa sababu ya ujumbe nimekubali. Nimeibeba dhihaka, nimekubali dhihaka kwa sababu ya neno nimechukua. Kama watakatifu wengine nitastahimili, kwa sababu ya ujumbe nimekubali. Kumbuka ndugu Branham alidhihakiwa, nabii wa kizazi, mjumbe wa saba, ati mponyaji wa kiungu anasoma mawazo tu, kuchukia wanawake, ushupavu wa dini. Kuleta ujumbe huu haikuwa rahisi. Injili ya Roho Mtakatifu ilitiririsha damu kuanzia kwa manabii na nyakati zote, ilitiririsha damu za wafia imani. Ni shindano la kuamua tumewasili, kati ya uongo na kweli, wakati wa mwisho. Bibi harusi neno leo anakataliwa, ni kutoka kwa tatu, yubile ya mwisho. Nimeibeba dhihaka,